Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Rais wa Marekani Joe Biden amewasili mjini Seoul kwa ziara yake nchini Korea Kusini. Urusi imeendelea kuishambulia Ukraine ikiulenga zaidi mkoa wa Donbas. Na mataifa kadhaa duniani yamethibitisha visa vya kwanza vya homa ya nyani. Habari kamili. Seoul. Rais wa Marekani Joe Biden amewasili nchini Korea Kusini leo kwa ziara itakayomfikisha pia nchini Japan inayofanyika chini ya kiwingu cha kutanuka kwa nguvu za China na kurejea kwa majaribio ya silaha nzito nchini Korea Kaskazini. Akiwa mjini Seoul, Rais Biden anatazamiwa kukutana na rais mpya wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol ambaye tayari ameahidi kuufanya uhusiano kati ya nchi yake na Marekani kuwa imara zaidi, hususan kwenye eneo la ulinzi na usalama. Siku ya Jumapili, Biden ataitembelea Japan ambako mbali ya mazungumzo na waziri mkuu Fumio Kishida amepangiwa pia kushiriki mkutano wa kikanda wa kundi la Quad linalozijumuisha nchi za Marekani, Australia, India na Japan. Suala la mzozo wa Ukraine, kitisho kutoka Urusi na usalama wa kisiwa cha Taiwan ni miongoni mwa ajenda nyingine muhimu za ziara hiyo ya Biden kwenye mataifa hayo mawili ya mashariki ya mbali ambayo ni washirika wakubwa wa Washington. Kiev. Vikosi vya Urusi vimetanua kampeni yake ya kijeshi leo na kuongeza hujuma kwenye jimbo la mashariki mwa Ukraine la Donbas, ikiyalenga maeneo kadhaa kwa makombora na mashambulizi ya anga kujaribu kuzima upinzani wa wapiganaji wa Ukraine. Gavana wa mkoa wa Luhansk ulio sehemu ya jimbo la Donbas, Serhiy Gaidai, amesema mashambulizi ya maroketi ya Urusi yamesababisha vifo vya watu 13 katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Taarifa nyingine iliyotolewa na jeshi la Ukraine imesema hujuma za Urusi zimeharibu miundombinu ya jimbo la Donbas ambalo Moscow imekuwa ikilenga kuchukua udhibiti wake tangu ilipoondoa vikosi vyake karibu na mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Rais wa Urusi Volodymyr Zelensky amesema kwa jumla jimbo la Donbas limeharibiwa vibaya, huku akiarifu kuwa Urusi inavurumisha pia makombora kwenye jimbo lingine la Odessa. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky leo ameishukuru Marekani kwa msaada ziada wa dola bilioni 40 ulioidhinishwa na bunge mjini Washington jana ili kuisaidia nchi hiyo kiuchumi na kijeshi kutokana na uvamizi wa Urusi. Kupitia hotuba kwa taifa aliyoitoa usiku wa kuamkia leo, Zelensky amesema msaada huo ambao unajumuisha fedha za kununua silaha, huduma za kiutu na kupiga jeki shughuli za uzalishaji unadhihirisha uongozi imara wa Washington katika kulinda uhuru. Zelensky pia ameushukuru Umoja wa Ulaya kwa kuiunga mkono nchi yake, akisema mchango wa kanda hiyo utazuia kuzuka kwa vita vingine ambavyo Urusi inaweza kuvianzisha iwapo itapata ushindi nchini Ukraine. Katika hatua nyingine, Marekani imetangaza kuwa inatuma silaha nzito zenye thamani ya dola milioni 100 nchini Ukraine ambazo ni tofauti na zile zitakazonunuliwa kupitia kitita cha dola bilioni 40 zilizoidhinishwa na bunge hapo jana. Colombo. Waziri Mkuu wa Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ametahadharisha leo juu ya kutokea uhaba mkubwa wa chakula katika wakati taifa hilo la kisiwa linakabiliwa na mzozo wa kiuchumi uliochochea hasira ya umma. Kwenye ujumbe kupitia mtandao wa Twitter, Wickremesinghe amesema serikali yake inapanga kununua mbolea ya kutosha kuongeza mavuno msimu unaokuja baada ya kushuhudia mavuno yasiyoridhisha msimu uliopita kutokana na uhaba wa mbolea. Hali hiyo ilichangiwa na marufuku ya kuagiza mbolea na viuatilifu kutoka nje iliyotangazwa na Rais Gotabaya Rajapaksa mwezi Aprili mwaka jana kama sehemu ya juhudi za kudhibiti matumizi ya fedha za kigeni ambayo akiba yake ilipungua. Wickremesinghe aliyeteuliwa hivi karibuni kwa waziri mkuu baada ya wiki kadhaa za maandamano ya umma amewasihi raia wa Sri Lanka kuwa wastahamilivu kwa hali ngumu wanayopitia. Naendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Pyongyang. Korea Kaskazini imesema inapata mafanikio makubwa katika mapambano dhidi ya mlipuko wa janga la virusi vya korona licha ya kwamba inakabiliwa na uwezo duni wa kupima maambukizo na idadi ya watu wenye dalili za homa inaongezeka.
Shirika la habari la Korea Kaskazini limeripoti kuwa shughuli za kilimo na uzalishaji viwandani zinaendelea bila kuathirika na serikali inalizingatia hilo kwa ishara ya kutia moyo katika wakati nchi hiyo inapitia kipindi cha dharura. Hadi kufikia sasa, Korea Kaskazini imeripoti vifo vya watu 65 pamoja na zaidi ya visa milioni 2.2 vya watu wenye dalili za homa, lakini haijaainisha ni watu wangapi wameambukizwa virusi vya korona. Jumuiya ya kimataifa ina wasiwasi mkubwa kwamba taifa hilo la watu milioni 25 na ambalo halina chanjo wala vifaa vya kutosha vya matibabu litashuhudia wimbi la kutisha la maambukizi ya virusi vya korona. Geneva. Mataifa kadhaa duniani yamethibitisha maambukizo ya homa ya nyani siku kadhaa tangu Uingereza ilipotangaza mlipuko wa maradhi hayo yanayosababishwa na virusi kutoka kwa wanyama wa mwituni wakiwemo nyani na kima. Hii leo Italia na Sweden zimetangaza visa vya kwanza vya ugonjwa huo ambao husambaa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine kupitia njia ya hewa, majimaji ya mwilini au kutumia vifaa vya mtu aliyeambukizwa. Ufaransa, Kanada, Marekani, Ureno, Uhispania, Ubelgiji na Australia pia zimethibitisha kuwa na visa kadhaa vya maambukizi ya homa hiyo ambayo iligundulika kwa mara ya kwanza duniani mnamo mwaka 1970. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO limezitaka mamlaka za afya ulimwenguni kuchukua hatua kali za kuwafuatilia watu waliokutana na wagonjwa wa homa ya nyani na kuwatenga haraka wale watakaobainika kuwa na dalili. Berlin. Bunge la Ujerumani limepiga kura leo na kurefusha ushiriki wa wanajeshi wa nchi hiyo katika ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Mali kwa kipindi cha mwaka mmoja. Wabunge 541 wa bunge la taifa Bundestag lenye zaidi ya viti 700 wamepiga kura kuunga mkono pendekezo la serikali ambalo litaongeza idadi ya wanajeshi wa Ujerumani nchini Mali kutoka 1100 hadi kufikia 1400. Kwa mara ya kwanza sehemu ya sheria hiyo inajumuisha kifungu kitakachoruhusu wanajeshi wa Ujerumani kuondolewa nchini Mali iwapo hawatahakikishiwa usalama au upatikanaji wa huduma muhimu kutekeleza majukumu yao. Uamuzi wa kurefusha muda na kuongeza idadi ya wanajeshi wa Ujerumani nchini Mali umechangiwa kwa sehemu kubwa na hatua ya serikali ya Ufaransa ya kuondoa vikosi vyake kwenye taifa hilo la Afrika Magharibi baada ya kuzuka msuguano na watawala wa kijeshi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, kwa sasa utasikia uchambuzi wa baada ya mkutano wa Rais Yoweri Museveni wa Uganda na mgombea wa urais wa Kenya kwa tiketi ya muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga.
Hawataki kuona kwamba kuna kuja zogo lolote ambalo linaifanya nchi zetu hizi mbili, Kenya na Uganda, kufungiana mipaka kama ilivyotokea katika baina ya Rwanda na Uganda.
Dosari za muungano wa iliyokuwa Tanganyika na Zanzibar zimetajwa tena leo katika Bunge la Jamhuri la Tanzania.
Ni kweli safari yetu ya utatuzi wa hoja za Muungano, kama mnavyokumbuka, tulikuwa na hoja 25, na katika hoja hizo mwaka 2010 tulitatua hoja 2 na 20 na tukatatua hoja 5.
Na Umoja wa Mataifa umetahadharisha kwamba muda unayoyoma kuhusu eneo la pembe Afrika kukabiliwa pengine labda na baa la njaa.